Tena e Bwana mabwana, waliofika njia panda e Bwana hawajui pa kuelekea. Asante kwa sababu utaituma sauti yako e Bwana majeshi yenye utulivu Baba, ikisema nyuma yao ya kwamba njia ndio hii, wapate kuiendea e Bwana mabwana. Asante kwa sababu tujapokuwa wajinga katika maeneo mbalimbali, hata hivyo e Bwana hatutaaibika. Asante katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, hata ndimi elfu elfu e Bwana hazitoshi kusema asante kwako na kukusifu uliye mwaminifu wa kweli, uliyejitoa e Bwana mabwana, ukatupenda e Bwana jinsi tulivyo, haikujalisha madhaifu yetu na mapungufu yetu e Bwana, lakini asante kwa sababu ya penzi na pendo lako ambalo limetuchagua e Bwana jinsi tulivyo. Na Mungu, sifa na heshima na utukufu ni zako. Endelea kuwa pamoja nasi na watoto wako, wafanya biashara, wafanya kazi e Bwana mabwana, wanaofanya kazi mahali mahali, wanaokujua wasiokujua, wanaokupenda wasiokupenda. Baba, kwa ajili ya ibada hii ninaiweka wakfu kwenye madhabahu yako Baba, kwa ajili ya neno hili naomba ukapate kuwahudumia wote wanaokujua na usiokujua, wanaokupenda usiokupenda. Baba, upendo wa kwako ukafanyike sadaka ya kukununulia tena na kuigeuza tena mioyo ya wasiokupenda wakupende wewe. Watenda mabaya e Bwana usiwahesabie kosa lao, bali Bwana mabwana, mfalme wa amani, wewe ambaye Yesu mwana wa Mungu aliye hai ulikuja kutafuta kile kilichopotea. Baba, tunaomba neno lako e Bwana likakurejeshe tena e Bwana mateka ambao yamkini kwa namna moja na nyingine wamegafilika katika maeneo mbalimbali, ili utukufu wako ukapate kuonekana katika jina la Yesu Kristo. Kanisa, tuendelee kumpigia Bwana makofi na vigelegele. Haleluya. Kile kitabu cha Yohana, Yohana ile sura ya 22 na mstari wake wa 44. Yohana 22 na mstari wake wa 44. Yohana Mtakatifu ile sura ya 22. No, kitabu cha Luka. Naomba mnisamehe, nilikuwa nasoma maandiko mengi, kwa hiyo mnihurumie tu. Ni kitabu cha Luka sura ya 22 ule mstari wa 44 ambako ndipo kwenye andiko letu la msingi, na nitasoma moja kwa moja mstari huo wa 44. Nisome moja kwa moja mstari wa 44 tuweze kuendelea mbele kidogo katika jambo hili ambalo tulianza nalo linalosema ya kwamba tumia nyakati ngumu, tumia nyakati ngumu kukusogeza zaidi karibu na Mungu. Tumia nyakati ngumu kukusogeza zaidi karibu na Mungu. 22 kitabu cha Luka 44 anasema ya kwamba naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki. Naomba tusome wote darasa, wanafunzi wa Yesu wote tusome 1 2 3. Naye alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba, hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka nchini. Ninachotaka tuweze kuona ni kile kipengele cha mwanzo anachosema, naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki. Naye alivyokuwa katika dhiki. Maamuzi aliyoyafanya wakati Yesu yupo kwenye dhiki aliyokuwa nayo, au kwenye majira au kwenye nyakati ambazo kwa ajili yake aliandikiwa apitie majira kama hayo, apitie nyakati kama hizo. Maandiko nasema alifanya maamuzi ya kusogea zaidi karibu na Mungu kwa njia ya maombi. Na mimi natamani tupite katika jambo hili ili tuweze kuona ya kwamba kuna nyakati na kuna majira tofauti tofauti ambayo kila mtu anaweza akapitia, iwe kwenye biashara, iwe kwenye kazi, iwe kwenye familia, iwe kwenye ndoa, iwe mahali popote pa maisha. Unaweza ukapitishwa kwenye kipindi ambacho ungepewa nafasi ya kuchagua usingechagua. Lakini uwe na uhakika ya kwamba katika mabadiliko ya majira Yaliyopo ulimwengu wa roho, katika mabadiliko ya majira na nyakati zilizoko ulimwengu wa roho, hata kama ungekuwa na fedha nyingi kiasi gani, lakini bado kuna majira ya huzuni utakutana nayo. Hata kama ungekuwa na elimu kubwa kiasi gani, lakini bado kuna mabadiliko ya kimajira utakutana nayo. Hata kama ungekuwa unatajwa kwa kumiliki vitu vingi kiasi gani, lakini bado kuna mabadiliko ya kimajira ambayo bado ungeyapitia. Mabibi na mabwana, ninachotamani uweze kuelewa, kuna jamaa mmoja kwenye Biblia alifika mahali akamfuata Yesu, akamwambia, Mwalimu mwema, nifanye nini ili nipate kurithi ufalme, uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwa nini waniita mwema? Akamwambia, je, unazijua amri? Akamwambia, ndiyo nazijua, kuanzia ya kwanza mpaka amri ya 10 nimezishika zote tangu utoto wangu. Lakini pamoja na kuzishika amri, kuna hali ya kutokuwa na utulivu ambayo alikuwa anaipitia. Narudia tena, kuna hali ya kutokuwa na utulivu aliyokuwa anaipitia, na hiyo hali ya kutokuwa na utulivu ikamfanya kujiona ya kwamba hajakamilika, hayuko sawa, hajatosha, kuna maeneo amepelea, amepungua, maanake hayupo comfortable. Maandiko nasema alikuwa na vitu vingi, alikuwa na mali nyingi. Kwa hiyo anaenda kwa Yesu sio kwa sababu ni maskini, kuna kitu ambacho ndani ya maisha yake kimemfanya akose utulivu. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na vitu vingi lakini hana utulivu. Akitembea anajiona kama vile kuna kitu amemisi, kuna kitu kimepungua. Alipofika kwa Yesu, Yesu anamwambia ya kwamba wazijua amri? Akamwambia, mzee, haina shida, tangu utoto wangu nimekuwa mwaminifu machoni pa hizo amri, maana yake nimezishika. Mwisho anamwambia, nenda kauze vyote ulivyo navyo, uwape maskini, alafu ndipo utakapopata hicho ambacho kimekufanya usiwe na utulivu ndani yako. Aliondoka machoni pa Yesu hana furaha tena. Hakuwa na furaha mwanzo, anapewa maelekezo bado hana furaha. Kwa nini? Kwa sababu sio kwamba alikuwa hana hela. Ninachotaka uweze kuona kwenye huu mfano ni kwamba kuna nyakati utakutana nazo kwenye maisha. Uwe tajiri mkubwa, kuna nyakati kama hizo utakutana nazo. Utavaa nguo, utakuwa unatembea na kujiona kama vile haujavaa nguo. Utajipaka mafuta mazuri, utatembea, utajiona kama vile umepauka. Utafanya biashara na kupata faida, utashika hela nyingi kwenye mikono yako, lakini kuna namna utaona haujatosha. Jamani, Bwana asifiwe. Utaona haujatosha. Hakuna chochote katika dunia hii, hakuna kiwango cha fedha yoyote, hakuna kiwango cha mali yoyote, hakuna kiwango cha elimu yoyote utakachoweza kuwa nacho kwenye hii dunia, na hivyo viwango vikakupa kutosha kwa viwango ambavyo Mungu anataka, isipokuwa uwe na uhakika katika wingi wa mali utakazokuwa nazo, katika wingi wa elimu utakayokuwa nayo, uwe na uhakika heshima ya Mungu itabaki pale pale, kwa sababu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kuleta utoshelevu, ndani ya maisha ya kila mwenye mwili aliyeko duniani. Kanisa, mpigie Bwana makofi, haleluya. Yeye peke yake ndiye mwenye uwezo wa kumfanya mwanadamu mwenye vingi atoshe, mwenye vichache atoshe. Na kanuni ya Biblia inaeleza lugha ngumu sana. Kanuni ya Biblia inamtaka mwenye kila kitu au inamtaka mwenye vitu vingi kutembea na kuishi kama vile hana kitu. Arudia tena. Kanuni ya Biblia au kanuni ya Mungu inamtaka mwenye vitu vingi, inamtaka mwenye kila kitu yamkini, Inamtaka tajiri atembee kama vile hana kitu ndani ya moyo wake, asione kwamba ni kitu katika wingi wa vitu alivyo navyo. Lakini kanuni hiyo hiyo ya Biblia inamtaka asiyekuwa na kitu kabisa atembee kama ana vitu vyote. Jamani, Bwana asifiwe. Maanake ajione amejaa hata kama hajajaa. Ajione na kila kitu hata kama hana kila kitu. Ajione na utoshelevu hata kama kuna vitu ambavyo amepungukiwa. Hii ni kanuni ya neno. Ninachotaka uweze kuona ni aina ya mabadiliko. Unafanya maamuzi gani unapokuwa unapita kwenye hayo majira na nyakati ambazo zinaleta maswali katika maisha yako? Hebu angalia kitabu cha Isaya ile sura ya 30. Sura ya 30. Kitabu cha Isaya 30 na ule mstari wa 15. Nikuonyeshe mstari ambao yamkini ulishaupitia miaka mingi sana au muda mrefu, au yamkini hujawahi kuona kabisa, hujawahi kuona kabisa, au umeuona muda mrefu, umeusoma muda mrefu. 30 ule mstari wa 15. Isaya 30 ule mstari wa 15. Anasema hivi. Naomba tusome wote baoni, tuangalie wote kwenye Biblia yako au baoni. Naomba tusome wote huo mstari. 1, 2, 3. Kwa kurudi na kustarehe, anasema mtaokolewa. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kutumaini, lakini hamkukubali. Huu mstari uache tubaki hapo kwa dakika chache. Ninachotaka tuweze kuona, ukisoma mafafanuzi ya Biblia nyingine, katika mafafanuzi mapana, anasema kwa maana Bwana Mungu mtakatifu wa Israeli asema hivi, kwa kurudi na kutafakari, au kwa kurudi na kupumzika. Kwa kurudi na kutafakari, anasema mtaokolewa. Ninachotaka uweze kuona kwenye nyakati ngumu zozote ambazo utakuwa unapitia katika maisha yako, katika maisha yako, kitu cha kwanza, maamuzi ya mwanzo utakayoyafanya pale mwanzo unapoingia tu kwenye mabadiliko ya nyakati ya kiuchumi, unapoingia kwenye mabadiliko ambayo yametokea ghafla kwenye ndoa yako, ghafla kwenye ofisi yako, ghafla kwenye biashara, ghafla mahali pako pa kipato, ghafla kwenye uchumi, kitu pekee ambacho kitakachokutengenezea wokovu wa haraka kutoka kwa Bwana, jambo la kwanza anasema ni kutulia. Ni kutulia. Watu wengi hawana utulivu wanapoingia kwenye mabadiliko ya nyakati zinazoleta dhiki katika maisha yao. Na Isaya anatuambia, Bwana asema, Bwana asema, kwa maana Bwana Mungu mtakatifu, Bwana mtakatifu Mungu asema, mtakatifu wa Israeli asema, kwa kurudi na kustarehe. Sasa utaelewa kuna tofauti ya kupumzika na kustarehe. Azungumzi habari ya kupumzika hapa. Ndio maana ya Sabato. Sabato ni zaidi ya kupumzika. Ndio maana Yesu Mungu alifanya kazi siku 7. Maandiko nasema siku 6, ile siku ya 7 akastarehe. Kustarehe maana yake ni aina ya pumziko ambalo lina burudiko ndani yake. Narudia tena, kustarehe maana yake ni pumziko lenye burudiko ndani yake. Watu wengi sana wanaweza wakachukua likizo ofisini au kazini kwa maana ya kwenda kupumzika. Pumziko lolote ambalo halina burudiko ndani yake, hilo pumziko haliwezi kuleta starehe katika maisha yako. Ndio maana unaweza ukaamua usiende kazini, ukaamua kupumzika, ukalala ndani. The way ukiwa nyumbani kwako bado ukawa umepumzika, lakini ndani ya kupumzika bado uchovu ukawa unazalika ndani ya mwili wako, Kwa nini? Kwa sababu pumziko lolote ambalo halina burudiko ndani yake, hauwezi ukaona starehe kwenye hilo pumziko. Na Mungu angetamani watu wake sio tu kwamba wapate pumziko juu ya nyakati ngumu wanazopitia, lakini pumziko hilo lifike mahali lilete starehe, lilete burudiko katika biashara zao, lilete burudiko kwenye ndoa zao, lete burudiko kwenye familia zao. Ukienda kazini uone burudiko katika kila eneo. Kanisa, haleluya! Sio kila anayepumzika ana burudiko, anapata starehe kwenye hilo pumziko. Thamani ya mapumziko ni kupata maburudiko, lakini ukiona unapumzika haupati burudiko kwenye yale mapumziko, uwe na uhakika pumziko lako kuna kitu limemisi. Hata uchukue likizo, likizo isipokuwa na burudiko, isipokuwa na starehe. Na napozungumzia habari ya starehe, sio kitu cha kwenda kutafuta nje, sio kitu cha kubadilisha mazingira. Unaweza ukabadilisha mazingira kama hali ya dhiki imeambatana na wewe. Hakuna mazingira yenye uwezo wa kutoa dhiki ambayo imeachiliwa ndani ya nafsi yako, ndani ya moyo wako. Ni Mungu peke yake ambaye ana uwezo wa kuleta mapumziko yenye maburudiko, yenye starehe ndani ya nafsi yako. Alafu kapita katikati ya moto kama kina Shadraka na Meshaki, wakatupwa kwenye moto, lakini ndani ya moto wakaona maburudiko, wakaona kustarehe. Kanisa, haleluya! Pigia Yesu makofi na vigelegele. Mungu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kuleta maburudiko, kuleta maburudiko, kuleta starehe katika nyakati zozote utakazokuwa unapitia katika maisha yako. Ndio maana kuambia katika jambo hili uwe na maamuzi thabiti wakati unaingia kwenye hizo nyakati, maana sio nyakati ambazo zinaweza zikawa salama sana. Angalia kitabu cha Luka ile sura ya 8, ile sura ya 8 na mstari wa 15. Kitabu cha Luka ile sura ya 8 na ule mstari wa 15. Tuangalie tu jambo hili kwa lugha ambayo Mungu anatupeleka nayo. Ile sura ya 8 na mstari wake wa 15. Sura ya 8 15. Angalia kitu ambacho Biblia inasema. Anasema na zile penye udongo mzuri, anasema ndo wale ambao kwa unyofu wa wema wa mioyo yao ulisikia neno na kulishika. Anasema kisha uzaa matunda kwa kuvumilia. Hebu sema kwa kuvumilia. Sema tena kwa kuvumilia. Ndani ya dhiki kuna aina ya dhiki, kuna aina ya majira, kuna aina ya nyakati ambazo unaweza ukapitia. Na hizo nyakati Mungu akatamani kabisa kwa namna yoyote kupitia hayo majira, kupitia mabadiliko ya hizo nyakati, akawa anatamani wewe umzalie matunda kutokea kwenye kona ya hayo majira, kwenye kona ya hayo majira na nyakati ambazo unapitia. Anasema kwa kuvumilia, anasema kwa kuvumilia wakazaa matunda kwa kuvumilia. Uvumilivu wowote unatokana na zaburi au na saburi utakayoipata. Kazi ya majaribu ni kuimarisha imani yako na mahusiano yako na Mungu. Kazi ya mapito, kazi ya majaribu ni kuimarisha imani yako na mahusiano yako na Mungu. Jana jioni nilisema kwa waliokuwepo ya kwamba vitu vya Mungu havizaliwi kwenye maisha yetu kama uyoga. Baraka za Mungu juu ya maisha yetu hazioti kama uyoga.
Ni jambo ambalo linahitaji mchakato ambao unatakiwa upite kwenye huo mchakato mpaka umefanikiwa. Yakobo alifanikiwa kuona malaika wakipanda na kushuka alipokuwa anamkimbia Esau kwenda kwa Labani, akaona malaika, ngazi imekaa, malaika wakapanda na Mungu akambariki. Lakini alipobarikiwa pale njiani katika safari yake ya kwenda kwa Labani, maandiko nasema alienda kwa Labani, alitumika karibia miaka 20 mpaka anarudi nyumbani kwake. Karibia miaka 20 anarudi na matuo ya ng'ombe, matuo ya mbuzi, anarudi na vitu tele, lakini zile baraka hakuzipata kama uyoga, kwamba amebarikiwa jioni, asubuhi anaamka anakuta ng'ombe ziko hapo, kondoo ziko hapo na mbuzi ziko hapo. Haikutokea namna hiyo. Ni mchakato ambao huo mchakato unahitaji uvumilivu. Watu wengi sana wa Mungu hawana uvumilivu juu ya mchakato wa baraka za Mungu juu ya maisha yao. Hawana uvumilivu. Na kwa sababu hawana uvumilivu, watu wengi sana wamejikuta wakipoteza baraka za Mungu ambazo Mungu alikuwa amekusudia kuziachilia au amezituma aziachilie juu ya maisha yako. Mabibi na mabwana, unisikilize ya kwamba Eliya, mafanikio ya Eliya yalitakiwa, yalijengwa kwenye maeneo makuu mawili. Jambo la kwanza, ajue mahali ambako Mungu anakotaka ambarikie. Hilo jambo la kwanza. Mafanikio ya Eliya Mtishbi yalitegemeana sana mambo makuu mawili. Cha kwanza, ajue location, ajue maeneo, ajue mazingira ambayo Mungu amekusudia kwenda kumbarikia. Alipoambiwa ya kwamba ondoka uende kwenye kijito cha Kerithi, alitakiwa adake maelekezo na adake direction, aende kwenye kijito cha Kerithi. Na akifika pale, cha pili, alitakiwa atengeneze uvumilivu. Atengeneze uvumilivu. Maana anaweza akafika kwenye kijito cha Kerithi, ghafla hamuoni kunguru akitokea. Kwa hiyo ili aweze kupata kile ambacho Mungu amekusudia akipate, baraka za Mungu kwako. Ngoja nikuambie lugha ngumu mpendwa, unayenisikiliza mahali popote uliko, ile Mungu anapatikana kila mahali. Mungu anapatikana vijijini, anapatikana mjini, Kariakoo, Kijitonyama, sijui na Mwenge na Ubungo, sijui na wapendwa, ile Mungu yuko kila mahali, hata kubarikia kila mahali. Narudia tena, ile kwamba Mungu yuko kila mahali, hata kubarikia kila mahali. Unaweza ukashikana na andiko la Agano la Kale ya kwamba Bwana atakubarikia mjini na atakubarikia shambani. Nisikilize mpendwa, wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Ukikubali kuongozwa na Roho wa Mungu, Roho wa Mungu hata kuongoza kwenda kila mahali. Yeye ndiye anayejua Kerithi yako ya kubarikiwa kwako iko mahali gani. Yeye ndiye anayejua mama wako wa Serepta aliyebebeshwa baraka zako yuko mahali gani. Yeye ndiye anayejua Yerusalemu yako, Kanani yako iko mahali gani. Yeye ndiye anayejua location, mwelekeo wa baraka zako ziko mahali gani. Ukisema uende kila mahali kwa sababu una Mungu ndani ya moyo wako, utakwama ili hali una Mungu ndani ya moyo wako. Wanaoongozwa na Roho wa Mungu. Unahitaji kufungua biashara, tamani kumuuliza Mungu kwanza. Mungu niambie, biashara nikafungue wapi? Nikafungue mtaa gani na sehemu gani? Atakuambia nenda Mwenge.
Wakati una mawazo ya kwenda Kariakoo, atakwambia nenda Bagamoyo, maadamu umemuuliza, maadamu umemuuliza. Lakini kama hujamuuliza, unaweza kwenda kwa sababu ya ubora wa kiwango kizuri cha mtaji ulichonacho, ukaenda ukafungua biashara na ikafa, ilihali una Mungu na uliwaita waombaji wakaombea hiyo fremu, lakini kwa sababu haukumuuliza Mungu, bado hiyo fremu ikakuzalia mapoza. Kwa nini? Kwa sababu maandiko nasema kwa kuvumilia, kwa kuvumilia. Nataka niombe kwa ajili yako. Nataka niombe kwa ajili yako. Beba sadaka yako. Beba sadaka yako. Ninaongea na watu ambao nikiangalia katika ulimwengu wa roho wanasema jambo hili litakuaje? Jambo hili litakuaje? Jambo hili nitatokaje kwenye haya mazingira? Nitavukavukaje kwenye haya mazingira? Hizi nyakati mpaka lini? Haya maumivu mpaka lini? Haya maswali mpaka lini? Niko mahali hapa kwa neno la Bwana ya kwamba aliyesaidia wengine, aliyesaidia wazee wetu ambao tunachuchumilia kwa kuzifuata nyayo zao kwa njia ya kiimani, aliyewasaidia akawavusha katika majira mbalimbali, akawavusha vipindi mbalimbali, akawavusha nyakati mbalimbali. Sina mashaka na yeye ya kwamba aliyewasaidia atakusaidia na wewe, aliyewavusha atawavusha na wewe. Hizo nyakati ngumu hazitadumu kwenye maisha yako, hayo majira mazito hayatadumu kwenye maisha yako. Acha nitangaze kwenye hii madhabahu, haijalishi unapita katika bonde la uvuli wa mauti, hautadumu kwenye hayo majira, hautakaa kwenye hayo majira, hautakaa kwenye hiyo huzuni, hautakaa kwenye hiyo mikosi, hautakaa kwenye hizo balaa. Pigia Yesu makofi, haleluya. Acha nikwambie familia, endelea kupokea bahasha yako ya sadaka. Pokea bahasha yako ya sadaka, bahasha yako ya sadaka. Hata Gideoni kuna saa alikaa kwenye familia iliyokuwa na nyumba za mizimu, nyumba za matambiko ilikuwa nazo, lakini saa ya Mungu ilipofika, malaika akaja akamwambia Gideoni, saa imefika ya wewe kutoka kwenye hizi ibada, kwenye hizi ibada na kwenye utumwa. Na wewe asubuhi ya leo nataka niombe kwa ajili yako, na simama kwa miguu yako. Ndio Bwana, simama tu kwa miguu yako. Beba bahasha yako na sadaka yako. Kama ukiweza kuja hapa madhabahuni, sogea hapa madhabahuni tuombe. Niachilie baraka kwa ajili ya maisha yako. Niachilie baraka kwa ajili ya uzao wako. Niachilie baraka kwa ajili ya familia yako. Ambatanisha haya maombi, ambatanisha hii dua pamoja na sadaka yako. Mwambie Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, Bwana wa dunia yote, anayemiliki majira, anayetawala nyakati, ziwe nyakati ngumu au nyakati unazopitia. Maandiko anasema kwenye kitabu cha Isaya 33 mstari wa 6, anasema nyakati zako zitakuwa ni nyakati za kukaa imara. Na mimi nataka niombe kwa dakika chache mahali hapa kabla sijakuachilia. Nikubariki mahali hapa, toka kwenye hii madhabahu ya Bwana, niachilie baraka ili nizibariki nyakati zako. Bwana akupe nyakati za kwenda kuwa imara, uwe imara kwenye biashara, uwe imara kazini, imara kwenye familia, imara kwenye ndoa, imara kila mahali. Hebu sema mpaka online, beba sadaka yako, ambatanisha ya maombi na hii sadaka, ambatanisha ya maombi na sadaka yako. Kumbuka ya kwamba maombi yoyote yanayoambatanishwa pamoja na sadaka, hayo maombi hayawezi yakafa, hayo maombi hayawezi yakafa, hayo maombi hayawezi yakafa. Usiache kutoa sadaka hata kama ni online, maadamu Mungu amekupa neema ya kusikia ujumbe huu ambao ameuleta kwako, ujumbe ambao umebeba neema na majira mapya na nyakati mpya za kuinuliwa kwako. Hebu sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nyanyua tu mikono yako juu, sema, e Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninakushukuru kwa neema yako na uaminifu wako na fadhili zako na baraka zako na mawazo yako yaliyo mema kwa ajili ya maisha yangu. E Baba, ninakiri mbele ya uso wako na mbele ya uwepo wako na mbele ya mbingu na mbele ya nchi ya kwamba yako majira, ziko nyakati ambazo e Bwana nazipitia maishani mwangu, na hizo nyakati zimekuwa ni nyakati za dhiki, maombolezo, za madeni, za uchungu, za huzuni, za mauti. E Baba, e Baba, asubuhi ya leo nimesikia kwa habari ya mawazo yako yaliyo mema kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya uzao wangu, kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya kampuni yangu. E Baba, asubuhi ya leo ninaomba neema yako, neema yako inisaidie kwa habari ya nyakati za maisha yangu, kwa habari ya nyakati za maisha yangu, sawa sawa na Isaya 33 mstari wa 6 ya kwamba nyakati zangu zitakuwa ni nyakati imara. E Baba, sababisha nyakati za ndoa yangu ziwe imara, nyakati za biashara, za kazi, za afya. E Baba, ziwe nyakati za kuwa imara kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kwa dakika moja nenda mbele za Mungu aliye hai, mweleze baba yako, mweleze Mungu wetu popote uliko, paka online, unayesafiri kutoka mahali kwenda mahali, uliyeko nyumbani, uliyeko ofisini, uliyepo kazini, rabasakanda Rabakoria Ramashanta Rikanda Rabakoria. Baba, katika jina la Yesu, niliyekuwa ni wako na mtoto wako na mtumishi wako, umenisimamisha mbele ya watoto wako walioko online popote ulimwenguni, kwenye familia zao, kwenye ndoa zao, kwenye biashara, kwenye kazi, mahali popote walipo, e Bwana, wamepitia nyakati ngumu maishani mwao, wamepitia nyakati za kutwezwa, nyakati za kutukanwa, nyakati za maombolezo, nyakati za huzuni. Baba wa rehema, niliyekuwa ni wako, ninaileta damu ya Yesu, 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 ikawashike, ikawabebe, ikaondoe kila nyakati za uharibifu, za magonjwa, za madeni, za mauti, kuomboleza. Hizo nyakati tunaziondoa maishani mwao kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, niliyekuwa ni wako, ninaomba e Bwana, mbingu za mbingu za mbingu zako zikapate kuleta nyakati imara, nyakati imara kwa wafanyabiashara, nyakati imara kwa wanandoa, nyakati imara kwa vijana, nyakati imara wafanya kazi, nyakati imara kila eneo, nyakati imara kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba, tunaziinua dhabihu zetu na sadaka zetu e Bwana Baba, za fedha tulizozibeba kwenye bahasha zetu. Baba yangu mpenzi e Bwana, ninaomba takabali dhabihu na sadaka na matoleo ya watoto wako walioko online na tulioko mahali hapa e Bwana, ukapate kuwabarikia Baba na kuwalinda wanapoondoka kuelekea makazini mwao. Niliyekuwa ni wako na mtumishi wako, na watamkia baraka katika malango ya biashara zao, baraka katika malango ya familia zao. Ninawaambatanisha Na kuwashikamanisha na manono ya Dar es Salaam na manono ya Tanzania na Afrika na Amerika na manono ya hizo nchi za kigeni ambazo e Bwana wanafanya kazi, ninawaambatanisha na kuwabarikia na hizo baraka za manono katika maisha yao, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Baba wa rehema, wametoka nyumbani mwao wakiwa watupu, ninaomba e Bwana uwarudishe jioni kwenye hii ibada na nyumbani mwao wakiwa na baraka tele, wamejaa tele, kama Yakobo alivyotoka akiwa na fimbo, lakini e Bwana ukamrudisha akiwa na matuo, katika jina la Yesu. Watoto wako na watumishi wako Baba, wabarikie walipoingia kwao kwenye ibada, na utubarikie tutakapotoka tangu sasa na hata milele, tukauone wema wako na utukufu wako katika jina la Yesu, amen.
Pokeeni baraka za Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akulosa na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Watu wa Mungu, turudi tuketi sasa. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu Israel. Asante kwa ujumbe mzuri. Hebu makofi mengi mengi kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Mshangilie tena Bwana kwa makofi mengi mengi. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo amezungumza nasi kupitia neno lake, kuvuka katika hali ngumu na kumuona Mungu tena. Wakati mgumu usitutoe mbali na Mungu, lakini ukatuweke karibu na Mungu. Nikutakie kila laheri mtu wa Mungu, tayari kukaribisha jioni kwenye masifu ya jioni. Na niombe sasa praise team kisogea hapa kwa ajili ya kumsifu Mungu. Washarika karibuni kwa kutoa sadaka. Mungu awatangulie na uso wa Bwana uende pamoja na ninyi. Malaika za Mungu wakawafunike, mkauone mkono wa Bwana. Yesu akawatetee na kuwapigania na kuwavusha tena katika kipindi hiki. Mungu awatunze na uso wa Bwana uende na ninyi nyote. Mungu awabariki. Wale wenye shida ambao wangetamani kumwona mtumishi, shida yoyote, yumkini angetamani kuzungumza zaidi, tunamkaribisha ili aweze kupata huduma zaidi, na Mungu akubariki sana. Asante sana.